Na mtazamaji, habari mbaya kwa Rais William Ruto, huku viongozi tisa kutoka muungano wake wa Kenya Kwanza ama chama cha UDA kuweza kufutwa kazi ama kusimamishwa kazi na mahakama sasa hivi. Viongozi tisa ama MCAs tisa kutoka chama cha United Democratic Alliance UDA walioteuliwa katika kaunti ya Uasin Gishu wamepata pigo kwa mara ya tatu mfululizo baada ya mahakama ya rufaa kukabiliana na uamuzi wa kubatilisha uteuzi wao. Alipokuwa akitoa uamuzi huo Jumatano, Jaji Reuben Nyakundi alikubaliana na uamuzi wa awali wa mahakama ya juu wa Jaji Stephen Riech na uamuzi wa mahakama ya chini uliotolewa na hakimu mkuu Dennis Mikoyan kuwa sawa kwa kuondolewa viongozi hao. Kwa hivyo Jaji Nyakundi aliamuru Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutangaza majina ya MCAs hao wa UDA walioathiriwa ndani ya siku 14 na kutangaza orodha iliyoidhinishwa katika gazeti la kiserikali katika muda huo huo. MCAs hao tisa wa UDA ambao sasa wamepoteza viti vyao ni pamoja na James Wachira, Belinda Chebichi, David Waiganjo, Roda Kemboi, Nancy Kiboi, Hassan Chepkoech, Sahra Abdi, Magrina Chebet na Juliet Chelimo. Mahakama ilisema kuwa watu hao tisa kutoka UDA watakoma kushikilia wadhifa huo mara tu baada ya hukumu kutolewa na watafutwa kazi. Wale ambao majina yao mahakama imeagiza shirika la uchaguzi kutangaza katika gazeti la serikali chini ya orodha ya juu ya jinsia ni pamoja na Caroline Jeptanui, Cherono Caroline, Tirop Evelyn, Serem Naomi, Ngetich Palema, Sharon Jewel Kogo, Burgei Veronica, Celestine Mutai na Rebecca Jerop. Hata hivyo, wengine ambao wanatazamiwa kutangazwa katika kitengo hicho maalum ni Kiplagat Gerald, Wambui Tabitha Kering, Robert Kiptanui na Regina Chumba. Hata hivyo, amri hiyo ya mahakama ina maana kwamba miongoni mwa MCAs walioteuliwa ambao walipoteza kazi, sita walikuwa wameorodheshwa isivyo kawaida katika orodha ya juu ya jinsia na wengine watatu katika kitengo maalum.